Wiki hii katika Kabumbu.
Tutaraji ushindani wa aina gani?
Naona kabisa kwamba kuna timu tatu, Yanga, Simba na Azam. Of course sasa hivi Simba naonekana watakuwa na ushindani mkubwa zaidi pengine kuliko misimu mitatu minne iliyopita.
Timu kama ambayo inakuja katika ligi kuu, naamini kabisa hii ni timu ambayo inakuja na kurudi. Hujaona mengi wako labda kwenye camp. Timu nyingi za Tanzania zinakwenda kwenye camp mwezi mmoja kabla.
Inaweza ikawa ndio advantage kwa Azam ambayo mwalimu Hernandez bado hajapata first 11, kwa hiyo anaweza akatumia kipindi hichi kupata first 11 na akacompete.
Leo kuna stendi mbili, sijui zamani tunasema stendi Academia na itakuwa na sijui Chipolopolo, ndio kama hivyo stendi original.
Stand original.
Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Sasa mpaka kwa shilingi 450 unaweza ukajivunia MB zako za kutosha kutoka kwa Vodacom ambao wana internet yenye kasi zaidi. Karibu katika Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Clifford Mario Ndimbo, Ali Maye Tembele na Ibrahim Masud Maestro.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilepe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige umpaha na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji.
Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Asante kwa Vodacom, tuko tena mezani na wachambuzi wangu. Jambo kubwa tunaitazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo pazia lake linataraji kufunguliwa hapo kesho rasmi kabisa. Vilabu vimefanya usajili, vimefanya maandalizi, kila mtu amejiandaa kuelekea katika ligi hiyo ya Vodacom Tanzania bara inayotaraji kuanza kesho. Tutaraji ushindani wa aina gani? Tunataraji pia utawala utajiendeleza wa vilabu ambavyo mara kadhaa vimekuwa vikijitenga vyenyewe viking'ang'ana kwenye nafasi tatu za juu.
Ukiangalia maandalizi unaweza kuona kama kuna taswira tayari ambayo inaweza ikawa imejengeka kwamba kuna vilabu ambavyo huwa vinafanya maandalizi ya juu na kuna vilabu ambavyo maandalizi yake huwa ni ya kawaida. Timu kama vile Mtibwa Sugar, Kagera Sugar ambayo baadaye utaiona ipo katikati ya ligi. Timu kama Mwadui tayari imeshaonekana ni timu ya katikati, lakini kuna timu nyingine ambazo unaziona kabisa maandalizi yake unaweza ukaweka hata alama ya kuuliza. Timu kama Maji Maji ya Songea, timu kama Mbao FC ambayo imepanda. African Lyon sio mbaya, tumesikia tangia wiki iliyopita walikuwa wako Zanzibar kule na wamecheza mechi za kirafiki usiku. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kuona kwamba kuna timu za Yanga, Simba pamoja na Azam unaziona kabisa kwamba zenyewe pamoja na kwamba vinapata nafasi kubwa sana ya kujadiliwa kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari, lakini it's obvious wenyewe vimefanya maandalizi makubwa na vimetumia gharama katika usajili. Yaani wachezaji ambao wamesajiliwa katika vilabu hivi ni wale ambao wamesajiliwa kwa fedha nyingi, na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasababisha timu kuperform ni kuinvest, na kuinvest kwenyewe ni kuinvest kwa wachezaji, kwa maana wananunua wachezaji wakubwa kama ambavyo umesikia Azam wamesajili mchezaji yule kutoka kule alikuwa Medeama ya Ghana dola 115,000. Sasa hiyo inaashiria kwamba wanachohitaji kutoka kwake ni lazima kireflect gharama hiyo.
Of course utaona Simba kumleta Mavugo, thamani ya Mavugo nafikiri wewe unaifahamu. Hiyo pia ina reflect kile ambacho anahitaji kutoka kwake. Kwa upande wa Yanga, investment ambazo wamekuwa wanafanya kwa miaka hii hapa mitatu, au wameongeza mtu kama pia Obrey Chirwa, unaona kabisa kwamba kuna kitu wao wanafikiria kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri naona kabisa kwamba ushindani bado kwa pale juu. Naona kabisa kwamba kuna timu tatu, Yanga, Simba na Azam. Of course sasa hivi Simba naonekana watakuwa na ushindani mkubwa zaidi pengine kuliko misimu mitatu minne iliyopita ambayo hawakupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini kwa huku chini ya ligi bado naona kwamba vita itakuwa kubwa sana ya timu kukwepa kuteremka daraja.
Maestro, ushindani utakuwaje, lakini pia utawala unauonaje?
Kwa utaratibu wa msimu uliopita, nafikiri na misimu miwili iliyopita, bado hakutokuwa na mabadiliko katika ile tunasema ile table. Mabadiliko hayatakuwepo kwa sababu sidhani kama kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika. Hata hiyo Simba unaona imefanya mabadiliko makubwa sana, lakini bado wanahitaji kuwa na chemistry ya kutosha. Sijaweza kuona, nafikiri ungeangalia mechi ya Simba wanafanya preparation dhidi ya AFC Leopards, wakutana na weak team kiukweli. Japo unafanya vizuri, umefanya vizuri kwa sababu unapokutana na weak team unatakiwa uoneshe kama wewe uko strong.
Nataka uoneshe
Kwa hiyo wao walionyesha wako strong dhidi ya weak team, lakini unafikiri uangalie mechi dhidi ya URA ambao walikuwa katika kiwango chao cha nani, unafikiri umeona test, unapata testi, lakini pia testi ya zile mechi na testi ya ligi ya Premier ni vitu viwili tofauti.
Mechi ya URA.
Ligi inakuwa na mambo mengi sana, na napata shida kuiona Young Africans ambayo katika mechi dhidi ya ufunguzi wa pazia dhidi ya Azam, umeona Young Africans ambao the way ni kadri muda unakwenda timu ilivyokuwa ikiendelea kushuka inashuka, lakini kushuka kwa Young Africans pamoja na kwamba imetoka katika mashindano mengi, niliwahi kusema siku za nyuma hapa kwamba Young Africans watakabiliwa na kitu kinachoitwa fatigue, na hii fatigue imeshaanza kuonekana kwa sababu mechi dhidi ya Azam ya ngao ya jamii, umeona Young Africans kadri dakika zinavyokwenda inazidi kushuka, sababu ukiangalia kwenye sheet ya mwalimu orodha ni ile ile, ingizo ni Hassan Kessy ilikuwa peke yake na Mahadhi peke yake, naye pia ni wachezaji wa viwango vile vile wa Kitanzania katika mazingira yale yale, sidhani kama waliingia na kitu kingine kipya.
Azam. Inashuka. Jamii. Na mahadhi labda ambaye
Kwa hiyo walioendelea kubaki nje waliendelea kubaki nje, hawa kama kina Busungu wamerudi, hawakukuwa na kitu kipya, nini wale wale. Kwa hiyo Makapu wamerudi na kile kile, hakuna kitu ambacho kimebadilika.
Makapu.
Labda pia upande mwingine inawezekana wakawa wanakosa ile match fitness, kwamba hawajacheza pia muda mrefu kwenye mechi. Inawezekana hata walipoingia wamekosa kuonesha utofauti na hao wengine. Tunahitaji kuona kuna kitu kinaitwa kupishana, kitaalamu kizuri wanasema rotation.
Rotation.
Lakini hichi pia sidhani kama Martin na kocha wa Hans van Pluijm, nitakumbuka Martin Hans van Pluijm hakukifanya.
Hans van der Pluijm.
Umeona timu ambayo inacheza Confederation Cup ni ile ile. Kwa hiyo fatigue itaisumbua Young Africans, lakini itaisumbua vipi? Sio kama itaisumbua Young Africans itakosa ushindi, kwa sababu itaisumbua Young Africans kwa sababu ya quality ya players katika timu ambazo nyingine. Timu kama ambayo inakuja katika ligi kuu, naamini kabisa hii ni timu ambayo inakuja na kurudi, kwa sababu hii sio timu ambayo imepanda daraja, hii timu imepandishwa daraja. Unajua kuna kupanda daraja na kupandishwa daraja. Hii ilipandishwa daraja
Kwamba maandalizi, mtu ambaye amepanda anaona kabisa mimi naelekea kupanda, kwa kuna vitu atafanya ligi.
Aha, ni timu ambayo unajua ligi kuu sio kitu cha mchezo. Timu ambayo kama ambayo inasubiri daraja la kwanza ilikuwa inasubiri, wanachangisha, wanapitisha bakuli kuweza kuchangisha kwa wale wauza mbao pale Mwanza. Ina maana unahisi, unaona kama hii sio timu ya ligi ya Premier. Timu ya ligi ya Premier ukiangalia katika mfuko wake kwenye akaunti yako unakuta ina kitu, lazima kuna preparation, pre-season. Imefanya pre-season gani? Hakuna pre-season yoyote. Hujaona mechi za maandalizi ya pre-season, hujaona mengi wako labda kwenye camp. Timu nyingi za Tanzania zinakwenda kwenye camp mwezi mmoja kabla, na huu mwezi mmoja ni mwingi sana kabla. Wengine nafikiri utakuwa na wiki tatu, haiwezekani. Ndio maana unaona hawa wakubwa kila wanapokuja hawabadilishi ile table inavyokuja tofauti. Utaona Yanga, Simba, Azam, alafu baada ya hapo Azam, Simba, Yanga, Simba, Yanga, Azam, lakini baada ya pale unaona nani?
Azam, Simba, Yanga. Simba, Yanga, Azam. Mtibwa, Kagera.
Mtibwa, Kagera. Lakini Kagera pia nao mkuja kaongezeka stendi, labda ambaye anaweza kuja katia ushindani kidogo ni Mwadui, japo naona pia naye ameondoa baadhi ya wachezaji wengi.
Stendi wakaongezeka. Madui.
Mwadui nafikiri kikosi kitakachokuja ni cha wachezaji kidogo ambao ni vipajipaji zaidi, ambao Julio kama kuchukua, na kuna wengine naona kama wametoka, naona naye ata struggle kwa sababu hawa mpaka pia wazoeane itachukua muda mrefu. Kwa hiyo naye akawa kama Simba na Yanga amebadilisha sana wachezaji. Kwa hiyo katika mazingira ambayo yanaonekana, hata Stand United, Tanzania Football Federation imeiua Stand United. Na kwa nini imeiua Stand United? Leo kuna stand mbili, sijui Zamani tunasema Stand Academia na itakuwa na sijui Chipolopolo ndio kama hivyo Stand Original
Stand original.
Au Stand Mapinduzi.
au Mapinduzi, umeelewa? Kwa hiyo Tanzania Football Federation imeua hii Stand United ambayo ilikuwa ina ushindani pia mkubwa sana, na ni kwa sababu ya maamuzi yake.
Lakini bado nadhani mkoa wa Mbeya nafikiri sasa hivi pengine unaweza kuwa umejipanga. Nimeona jitihada zinazofanywa na timu ya Mbeya City za kutengeneza kwanza ule utaratibu wa fan base yao, kuongeza idadi ya wanachama na wapenzi wa ile timu. Mikakati yao nadhani iko mizuri sana, na hata Tanzania Prison wao waliperform vizuri msimu uliopita kama nakumbuka, na striker wao Afande Jeremia Juma ambaye bahati nzuri hajaondoka bado yupo kwenye timu, lakini kiwango alichomaliza nacho msimu uliopita kuanza nacho sio kazi nyepesi. It's obvious kukaa muda mrefu bila kupata mechi za kirafiki, kuja kucheza mechi za ushindani, lazima kiwango kiteremke. Sasa kazi alionayo mwalimu wa Tanzania Prisons ni kazi ya kurudisha kiwango ambacho walimaliza nacho msimu uliopita. Kama wataanza wakiwa kwenye peak, uwezekano.
Tutaiona hiyo kazi ya mwalimu kuweza kurudisha kiwango katika msimu ambao umemalizika, na huu ukiwa ni msimu mwingine tena wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tunarudi baada ya muda mfupi.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zito.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichicha.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa mbele hapa uzilepe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji.
Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Tumerudi na huu ni wakati mzuri tunatumbukia kwenye mitandao ya kijamii, tunatumbukia kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale tukiwa pamoja na Vodacom ambao wanatuwezesha kwa internet yao yenye kasi zaidi sisi kuperuzi tu kupitia katika Facebook yetu, ambako Mawazo Kiwima anasema Simba, Yanga, Azam nafasi tatu hizi ni za kudumu kwa timu hizi kwenye usajili. Timu ya Yanga ndiyo timu ambayo ipo kwenye fomu kwa vile timu haikupata muda wa kupumzika, wamekaa muda mrefu kambini. Simba na Azam labda raundi ya pili wakizoeana.
Kukaa kambini muda mrefu sio sababu ya
Sio sababu. Amezungumzia hapa maestro swala la fatigue. Unafikiri uliiona katika mechi kati ya mechi ya Ngao ya Jamii kwamba wachezaji wamechoka kwa sababu mwili wa binadamu ni kama ulivyo, kuna wakati unachoka, yani hauwezi ukautumikisha kwa kiwango cha juu performance ya 100% kwa muda wa mwaka mzima, haiwezekani. Lazima kuna wakati unatakiwa kurefresh, lazima upumzike. Hapo ndipo inakuja swala la rotation kwamba wale unawapumzisha unaingiza wachezaji wengine. Kwa hiyo fatigue ya wachezaji wa Yanga inaweza ikawa ndio advantage kwa Azam ambayo mwalimu Hernandez bado hajapata first 11, kwa hiyo anaweza akatumia kipindi hichi kupata first 11 na akacompete. Hali kadhalika na upande wa Simba ambaye wana kocha Joseph Marius Omog ambaye naye pia bado anatengeneza timu yake, lakini ushindani kwa hizi timu tatu bado nafikiri utaendelea kuwa pale pale.
Marcelo Mwita anasema mwaka huu ligi itakuwa ngumu sana, ila kikubwa marefali watende haki tu.
Ligi ni ile ile, sidhani kama kuna nini. Unajua tunaanza kila siku tunasema ligi itakuwa ngumu. Alafu unaenda uwanjani unakutana na performance ambayo kiukweli ni performance ya kawaida sana katika ligi ya Tanzania. Challenge ni kwa wachezaji wa kigeni. Overseas players hao ndio siku zote sisi tunaenda kuangalia, lakini hakuna kipya kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Naweza kuthubutu kusema ni kwa sababu bado wachezaji wetu wa Kitanzania hawajaweza kujitambua kwanza wajibu wao uko vipi. Wachezaji wengi wa Kitanzania walipumzika kweli kweli, walipumzika sana. At least hao Young Africans walikuwa ndani ya mashindano, na wale ambao walikuwa wachezi pia walipumzika sana. Unaona? Hakuna, angalia misimu miwili mitatu iliyopita, wachezaji ni wale wale, kiwango ni kile kile. Ugumu wa ligi unatokana na mazingira ya ile hali ya football ya nchi, system mzima ya nchi. Kama wasipoharibu wachezaji wataharibu waamuzi. Nafikiri unakumbuka kwa mfano kwenye raundi za kwanza za msimu uliopita, kelele kubwa ilikuwa ni waamuzi. Sio
Na waamuzi wengi walifungiwa
kwenye raundi ya kwanza. Utasikia kwenye football development, katika maisha football development ni lazima kila kitu kinakwenda kiende sambamba, kuanzia juu, kuja katikati kwa wale makocha, kuna mabenchi ya ufundi, kuja kwa wachezaji na wale ambao tunawaita mahakimu ndani ya viwanja.
makocha,
Sasa mojawapo likitetereka, kiwango cha football kinakwenda chini. Na Matatizo makubwa pia yako ndani ya Tanzania Football Federation. Haya ni matatizo makubwa sana kwa sababu mpaka sasa kuna kesi chungu mzima kwanza ambazo bado hazijamalizika.
Alfred Chale anasema simuoni wa kushindana na Yanga, wakati Abdul Kasim anasema mwaka huu ligi itakuwa ngumu sana, kwani kila timu imejiandaa vizuri kupambana na kuweza kuchukua ubingwa. Angalia Azam walivyofanya maandalizi yao vizuri na kocha wao Muhispania, pia Simba na hata Mbao FC, Mwadui na zingine zote. Kwa hiyo tutegemee ushindani mkubwa sana mwaka huu na bingwa hatabiriki yoyote kama ya timu tatu kubwa kati ya Simba, Azam au Yanga atakuwa bingwa wa mwaka huu. Huko ni kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook. Hayo ni mawazo ya wadau ambao wameweza kuyatuma huko, lakini sasa hebu tuingie mtaani nako ambako Frank Charles Kibebe yeye siku zote huwa anasema na wadau wa mtaani.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Huku mtaani vibanda umiza weekend hii, basi mambo yatakuwa mazuri. Ligi ya Vodacom Tanzania bara inarejea na tutataraji kuona kila timu sasa imejiandaa kwa namna gani. Hiki ndio ambacho tunazungumza na wadau wa soka huku mtaani. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, niko na mtandao bora wa Vodacom. Tafadhali usitoke kando ya TV yako, kuna mengi sana ambayo tutazungumza na wadau wa soka. Karibu. Kwa namna ambavyo umetazama maandalizi ya timu moja hadi nyingine, tutaraji kuona ligi gani msimu ujao?
Tunataraji kuona ligi yetu ya Vodacom inakuwa ushindani inakuwa haina, kwa sababu kuna matukio ya hapa na pale. Pili ni kubadilisha badilisha ratiba, au sio bwana? Alafu pili na timu zetu nazo zinakuwa mara zina migogoro migogoro hapa na pale ndani kwa ndani na baadhi ya marefari, au sio bwana? Na pili na hizi timu zetu sasa hivi hatuwezi kusema Simba na Yanga ni mzuri zaidi au Simba kwa wastani kwa mzuri zaidi mpaka mashindano yatapokuanza.
Ligi inarejea, lakini pia tunashuhudia kuona makocha sasa wa kigeni Simba, lakini Yanga, Azam, hata Mbao pia. Hawa makocha wa kigeni wataleta upinzani gani hasa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania bara msimu huu ambao unaanza Jumamosi?
Hawa makocha wa kigeni wanaweza kaja kuleta upinzani mkubwa katika ligi yetu kwa sasa hivi. Kila mtu anajua anafundisha kitu gani na anafanya kitu gani. Kwa hiyo mpira wetu sisi hapa wote tunaofahamu. Kwa hiyo hawatakuwa labda na upingamizi mkubwa sana, kila mtu anajua mfumo mpira unakwenda vipi na mpira uwanjani. Kwa kweli maandalizi sasa hivi kila mtu kajipanga vizuri. Azam kajipanga vizuri tunaona, Simba kajipanga vizuri tunaona, Yanga amejipanga vizuri pia tunaona. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri ligi ianze tuone mpira unachezeka vipi.
Tunashuhudia sasa kindumbwe ndumbwe kinarejea, hamasa ambayo ilipotea kwa muda kidogo, mashabiki wanarejea kwenye utamu kweli kweli wa ligi ya Vodacom Tanzania bara. Tutaraji kuona msimu gani katika michuano hii?
Msimu wa mwaka huu kufatana na timu zilivyo sasa hivi, kila timu imejiandaa vizuri sana. Utakuta Mtibwa ingawa wamemnyang'anya wachezaji, lakini kajiandaa upya, na yule bwana anakuwa ana kipaji cha kutafuta wachezaji. Nafikiri mpaka sasa hivi, juzi alicheza na timu fulani hivi, alitoka naye draw.
Mecky Maxime ambaye amekuwa msaada mkubwa sana kama kocha, msimu huu hatutamuona tena, anaelekea Kagera Sukari kule. Salum Mayanga anaingia Mtibwa, hii haitaitikisa Mtibwa?
Hapana, wale nafikiri wanaachiana kwa sababu Maxime na huyu Mayanga wote wale ni kampuni yao moja, labda wanaweza kuwa wamepasiana tu, labda akainue yule bwana nani kule tena huko Kagera. Mara Kagera nao miaka ya nyuma ilikuwa wako juu sana, lakini miaka miwili mitatu hii kwa kweli hawakufanya vizuri sana. Walikuwa na ilikuwa tishio, kila timu ilikuwa ikienda kule lazima iwe inapata shida kwa ushindi wake, ilikuwa ushindi wake mgumu.
Mimi najua ni mdau mkubwa sana wa Yanga. Ili kwa upande wako unalizungumziaje?
Kwa kweli hata mimi nimesikitika sana, ingawa huyu bwana amechukua miaka, walikuwa nafikiri anasema anachukua miaka 10. Miaka 10 kwa kweli ni mingi sana. Wengine wameshtuka, wanafikiri labda imeuzwa moja kwa moja. Unajua wapenzi na wengine wadau wa Yanga wana maslahi nafikiri pale. Sasa kuona amechukua miaka 10, nafikiri wenyewe wanajua hatapata kitu tena. Miwili au mitatu inatosha kabisa. Asichukue miaka mingi.
Kwa sasa hivi ukiangalia kwamba usajili kwamba Yanga mwaka jana alisajili vizuri, ila ukiangalia kwa mwaka huu nao Simba wamejipanga zaidi kwa sababu kwamba wamekuja kiushindani zaidi, hawaja kushiriki, na ndio maana wameweza kuchukua watu wenye mpira na wanajua kucheza mpira kutoka mbele. Kwa hiyo kabisa usajili uko vizuri na watu hawaje kitoto kabisa katika ligi. Tutegemee mambo mazuri tu.
Kwa namna nilivyotazama ligi itakuwa ina ushindani.
Kikubwa tu ambacho mimi naona kwamba huwa zinadhiathiri timu ni ratiba. Unajua, mnapokuwa ligi imeanza afu mnakuja kusimama kwa muda mrefu, mnakuwa mnadhiathiri sana timu. Ikumbukwe ya kwamba timu nyingi zinajiendesha katika mazingira duni, na kama watakuwa wako makini zaidi na ratiba itaenda kama jinsi ilivyo, hakuna matatizo yote.
Okay.
Ila timu zipo katika ushindani wa hali ya juu.
Fursa hii nazungumza na mwalimu wa Ocean Rangers. Kumbuka timu hii iko ligi daraja la tatu. Mengi tutazungumza naye. Huyu jina maarufu ni Kenge na amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Hongera sana mwalimu.
Asante. Timu yoyote ambayo imejiandaa vizuri inaweza kufanya vizuri zaidi, lakini bado nawapa nafasi African Lyon watatoa ushindani zaidi kwa sababu kwa mwalimu ambaye yuko nayo.
Kwa nini iwe African Lyon na zisiwe timu nyingine?
Kwanza mtu gani unamuona anasimamia timu na wana mipango ipi? Mipango yao inaonekana vizuri kwa sababu wana mfadhili mzuri, wamepata udhamini mzuri, kwa hiyo wana mwalimu mzuri. Kwa hiyo hawezi kusajili timu mbovu, watasajili timu nzuri. Na kuna mtu mmoja anaitwa Patrick Lemam. Watu wanamfahamu, alikuwa hapo Simba, na scout mzuri, anajua timu, anajua wachezaji. Kwa hiyo kwa msingi walomtumia wamefanya vizuri, kwa sababu naamini atapeleka wachezaji wazuri na watakuwa katika timu nzuri, kwa sababu mwalimu waliokuwa nayo Papa Diki ni mwalimu mzuri. Angalau mimi mwenyewe napenda Simba.
Kutoka. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, tulikuwa huku mtaani tunazungumza na wadau wa soka, lakini ni wakati mwingine tunaelekea kwake Clifford Mario Ndimbo. Nikushukuru sana, lakini kumbuka tulikuwa na mtandao bora huku mtaani, mtandao wa Vodacom. Mimi niseme kwamba kazi ibaki kuwa kwako.
Asante Frank Charles Kibebe, anatupa nafasi ya sisi kuweza kuendelea hapa. Ligi ndio hiyo ambayo tunaiona, ambayo kwa namna moja au nyingine ratiba tayari kabla ishaanza kuchomolewa, hii hapa haianzi siku moja na mwingine, huyu hivi,
Yaani vigezo ambavyo vinatumika kupima ubora, yani viwango vya ubora wa ligi huwa ni pamoja na ratiba, kwamba ratiba yenu huwa mnapangaje. Na mechi huwa mpaka mmemaliza mechi zote 250 au 250, kwamba kumekuwa na mabadiliko ya asilimia ngapi. Hivyo huwa ni vigezo ambavyo vinatumika kupima ubora wa ligi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapunguza ubora wa ligi yetu ni pamoja na kubadilika badilika kwa ratiba. Kwa sababu yani of course kubadilika inawezekana, lakini yani kuwe na sababu ya msingi sana, kwa sababu na hasa kama utaanza kubadilisha ligi kuanzia mwanzo, hiyo ina reflect kwamba huko baadaye pengine mabadiliko yanaweza kuwa makubwa tu, kwa sababu katika hali ya kawaida ratiba tangia ligi ilivyomalizika, na sisi tunafuata ratiba ya FIFA ambayo inaelezea mechi zote za yani kipindi cha mapumziko, zile ratiba za FIFA zikoje. Kwa hiyo angalau timu zikishaanza kushiriki michuano ya kimataifa ya mwakani ndio tutarajie kuona mabadiliko, lakini kama tukianza kuanzia mwanzoni si kiashiria kizuri sana kwa maendeleo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
lakini bado kunaonekana kuna mvurugano kabla hata ya ligi kuanza. Timu TFF wengine wanaambiwa vifaa subirini, huku vinakuja vinatoka mlango wa nyuma, wanapewa huyu timu kama stendi nalalamika hivi na nini, hapo bado
Umeona matatizo ambayo nilikwambia, matatizo ya uongozi. Matatizo ya uongozi wa mamlaka za mpira wa nchi ndio yanatufikisha hapa tulipofika. Hizi kesi ambazo ziko bado ndani ambazo hazijamalizika, kama wenye mamlaka wangekuwa tayari wako makini, saizi hakuna kesi hata moja, kwa sababu wangeita watu haraka haraka wakaweza ku. Bahati mbaya ni kwamba hata wale ambao wameweka wanawasimamia hawa wenye hizi kamati ndogo ndogo, upeo wao umeonekana pia ni kuwa ni mdogo sana. Mchafuzi wa kwanza ni FA ya Shinyanga ambayo wameona kabisa kuna chochote kinachoingia kitu, wameamua kuivuruga ile klabu. Sasa pasipo kutambua kwamba ile klabu ndio inasababisha mpira uende Shinyanga, ligi ya Premier iwepo Shinyanga, baada ya kuisaidia na kuepuka ile matatizo, wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Usio ukashangaa hii ligi maybe ikachezwa mechi moja, raundi ya kwanza, ratiba ile schedule ikavurugika, ambayo tayari kuna baadhi ya mechi zishapanguliwa, ama isichezwe, kukaa tukaelekea katika hukumu sasa, kutafuta mtu akaamua kutafuta haki yake katika mahakama. Tayari Stand United wako huko, wanakimbia huko. Kuna klabu ambayo iko pale daraja za wale Geita Gold Mines, kuna Police Tabora.
Geita, Polisi Tabora, JKT Oljoro.
Wote hawa walikuwa na haki, wote waliona wana haki, wameshindwa kuipata haki ndani ya Tanzania Football Federation na kamati zake ambazo zinatoa haki, wameamua kuutoa mpira huko. Twende katika mahakama sasa, ambapo mamlaka kuu za soka la dunia imekataza. Leo kapandishwa daraja timu ambayo inatoka ni Lindi na Mungu kwa makosa ya timu ambazo hazikupata nafasi, imefanya makosa yale yale.
Hazikupigwa faini. Wale na Mongo wamepigwa faini na wamepandishwa daraja.
Na Mungu.
Waliofanya makosa kama Namungo wamepewa adhabu ya kunyang'anywa point.
Na kunyang'anywa point.
Unaona matatizo jinsi yalivyo hapo. Kuna haki ndani ya football Tanzania.
Basi mambo mazuri, mambo makubwa, mambo yenye elimu unayapata kupitia Kabumbu Show. Asante kwa sababu muda wote tumekuwa pamoja, umefuatilia Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Asante sana kwa Vodacom ambao wametuwezesha kuweza kuwa pamoja na wewe. Lakini na mimi nakushauri kwamba endelea kutumia internet ya Vodacom ambayo ni yenye kasi zaidi. Lakini sasa hivi hata kwa shilingi 450 unaweza kupata internet ya siku. Clifford Mario Ndimbo, Ibrahim Masud Maestro, Ali Mayai Tembele ndio tulikuwa pamoja. Asante pia crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu, unajua mimi napenda mafuta zito.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa mbele hapa uzilepe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige umpaha na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Kwa jina naitwa Juma Mnyasa, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Mpira niliucheza wakati nipo shule na ndipo nilipoanza kuupenda, kwa sababu kipindi kile wakati nipo shule watu wengi sana walikuwa wanapenda mpira, especially mimi mwenyewe, pia walimu wangu walikuwa wakinipa sapoti. Nilifanikiwa kuwa kapteni wa shule ya sekondari ya Mwalusembe. Baada ya hapo nikachaguliwa na kulikuwa kuna mashindano ya Copa Coca-Cola. Nikachaguliwa na timu ya mkoa wa Pwani na ndio nilikuwa team captain 2009 katika Copa Coca-Cola. Tulitolewa robo finali mpaka ngazi ya mkoa. Nilijiunga na akademi ya Twalipo. Baada ya Twalipo kuachana nayo nikajiunga na African Lyon, ndipo maisha yangu ya mpira yalipoanza hapo. Nilikuwa nje kama ya mwaka mzima hivi kwa sababu ya shule na matatizo mawili matatu. Nikajiunga na Simba Sports Club ambapo walikuwa na kocha alikuwa Kibadeni na Julio. Pale nafikiri nilipita tu kwa sababu sikukaa sana. Baada hapo basi tukaenda kupandisha timu ya Mwadui. Ukiachana na watu ambao katika familia yetu ambao hadi kesho wananipa ushauri, ukiachana na baba yangu kishatangulia mbele za haki pamoja na mama yangu, pia kuna kakaangu mmoja anaitwa Baba Isa. Yeye mwenyewe anajiita sana Koyoyo. Yeye ndo alikuwa ananisupport sana maisha ya mpira. Inafika kipindi kama labda kipindi hiko labda sijulikani, ananisupport, ananipa 200 300 ya nauli, Juma fanya hivi, Juma usichoke, Juma jitume, ipo siku. Changamoto ni nyingi hasa pale unapokuwa unajua mpira wa Kitanzania umejaa nyingi sana wale watoto wa wajomba ama labda wengi wanakuwa na baba kantuma wenyewe wanaita. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa na kipaji chako kabisa lakini huna ndugu, huna mtu ambaye anaweza kukushika. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe tu bidii zako zile. Na ofa lakini nashindwa kwenda sehemu. Nitaanzaje kwenda? Ofa ipo na naambiwa kila siku niende. Kama tukiachana na hivyo, kuna timu moja inaitwa Halifax City ipo Canada.
Ile timu washanitumia kila kitu. Kila tarehe 24 mwezi wa kwanza wanafanya trial. Mimi tu natoa kuna pasente kidogo tu, lakini nashindwa naanzaje? Wakala hakuna.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.